Ndio habari za wakati huu, kila mmoja bila shaka unaendelea vyema kabisa, au sio? Na bila shaka mwaka mpya unakuja kwako ukiwa ni mwaka wenye matumaini mapya, ukiwa ni mwaka wenye ishara ya kwamba makubwa yanakwenda kutokea katika maisha yako. Yes, na kwangu binafsi naweza nikasema mimi pia namshukuru sana Mungu kuweza kunipa kwanza fursa ya kuweza kuona mwaka mpya, lakini pia mwaka huu umekuwa ukija na ishara pia nyingi, ukija na matumaini mengi yakionyesha kwamba mwaka huu utakuwa kwangu ni wa tofauti sana, kwa sababu nitakwenda kuyatimiza mambo mengi ambayo nilikuwa nikitamani kuyafikia hapo mwaka jana. Na kama umekuwa ukifuatilia video zangu ambazo nimekuwa nikiziachia kupitia YouTube ya Mindset Initiative, utakuwa umeona kuna baadhi ya za video ama niseme video kama moja ama mbili ambazo nilikuwa nikizungumzia kuonesha nia yangu ya kuwa na mentorship program. Mentorship program hasa kwa hapa Finland ambako ninakuwa ninaishi. Na nikawa nimeeleza kwamba katika malengo mengi ambayo niko nayo, moja ya malengo au matamanio ambayo niko nayo ni kuweza kuexpose kipaji cha Mtanzania ulimwenguni. Sijui kama unanielewa. Na nikawa nimeeleza kwamba nia yangu ni kuanza kuwashirikisha walimu, coaches, mentors, experts kutoka Tanzania katika hili jukwaa la kimataifa ambalo ninajaribu kuweza kulitengeneza. Sijui kama unanielewa. Yes. Kwa hiyo na bado niko pale pale, sijabadilika, ninafanya juhudi ya kuweka hiyo mentorship program hapa, lakini lengo langu ni kuanza kuwaonyeshea kwamba waone kuna kipaji kutoka Afrika, waone kuna walimu kutoka Afrika, waone kuna watu wanajua vitu kutoka Afrika na hususani Tanzania. Sijui kama unanielewa. Yes, na ninafanya hivyo sio kwa sababu tu nataka kumuonyesha Mtanzania, lakini kwa sababu nimekuja kuona kuna uwezo mkubwa sana Tanzania na Afrika. Sometimes hata ukilinganisha na huku Ulaya, wako watu wengi sana wakiwemo wazungu wenyewe wanahitaji msaada kutoka kwa Waafrika kuelekeza katika mambo mbalimbali. Hicho ndicho kitu ambacho nimekiona. Ya, lakini sasa hivi bado tunaishi kwenye ulimwengu wanasema wa stereotype, kwamba Mwafrika ni mtu ambaye hajui, ni mtu ambaye hajaenda shule, ni mtu ambaye hana kipaji, ni mtu ambaye hana uwezo wa kufanya lolote na anahitaji msaada. Hiyo ndio picha ambayo inaonekana huku nje, ambayo haiakisi uhalisia wowote katika mazingira ya Tanzania. Yes, kwa hiyo labda kukupa tu update ni kwamba nimefanya juhudi sana kutoka kwenye mpango ambao nilikuwa nimeuzungumza, na mpaka sasa hivi nimeshafanikiwa kuongea na ofisi moja ambayo inahusika na mambo ya ajira na maendeleo kwa hapa Finland, hasa katika mji ambao ninakaa, hadi wamekubali kunipa chumba chao cha ofisi niweze kukitumia katika shughuli zangu za hizi za kumenta pamoja na kucoach. Yes, na program ambayo ninategemea kuanza kuitekeleza ninaita Collaborative Coaching Program. Collaborative Coaching Program ambapo nategemea kuanza kuwashirikisha mentors tofauti, coaches tofauti, trainers tofauti, employers, experts mbalimbali waweze kuja na kuongea na vijana. Of course, motive ambayo ninaelezea katika hii program ni hasa kusaidia vijana wa kimataifa, international talents ambao wako hapa Kuopio na Finland, niseme in general. Ndio motive ambayo naelezea pale. Lakini motive ya ziada ambayo sijaielezea ndio kama nimeshakuelezea, lengo langu ni kuanza kuexpose kipaji cha Mtanzania duniani. Na ndio maana ninachukua hii nafasi kuweza kukukaribisha pia na wewe katika fursa hii ya kuelimisha ulimwengu. Maanake ukianza kuelimisha katika hii program, nategemea kutakuwa na watu kutoka Asia, nategemea kuna watu watashiriki kutoka Ulaya, kuna watu watashiriki kutoka Marekani, kuna watu na watu wengi wameshaanza kuonesha interest ya kushiriki kama mentors, lakini pia kama mentees, kama trainers, lakini pia kama trainees. Kwa watu mbalimbali wamekuwa wakionyesha matumaini kwa sababu kumekuwa kuna uhaba wa program za namna hii pia katika huu mji ambao ninaishi, niseme katika Finland nzima. Katika Finland nzima niseme uhaba wa hizi program umekuwa mkubwa sana. Yes, kwa hiyo kwako wewe Mtanzania, hii ni fursa kwako kushiriki kama mtaalam. Maana yake nikisema mtaalam, maana yake unaweza ukashiriki kama coach, unaweza kushiriki kama trainer, una uwezo wa kushiriki kama expert, una uwezo pia wa kushiriki kama mwanafunzi. Na nitakuwa nikishare pia registration pamoja na matangazo katika platform za Mindsetting Initiative, hasa Facebook, LinkedIn, lakini pia hata pia wale walioko kwenye group la WhatsApp nitakuwa pia nikiweka pale. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kushiriki. Ila kama unataka kushiriki kama mtaalam, kama mtoa elimu, hebu fanya unijulishe. Nitaweka pia email address kwenye eneo la description la hii video. Utanitumia email address, utaniambia wewe unataka kushiriki kama mwalimu, kama mwelimishaji, kama trainer, kama coach, kama mentor.
Na unataka umentor katika eneo gani. Nitakapoanza kupanga program ya mwaka mzima, basi naweza nikakupa na wewe na nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Cha msingi, anza kujinoa hasa kwenye content, achana na mambo ya Kiingereza. Of course Kiingereza ni muhimu ili kuhakikisha kwamba ujumbe wako unafika vizuri, lakini niseme hakuna yardstick ya kwamba kuna English fulani ambayo iko ni perfect. Ambacho nimejifunza ni kwamba kuna English ya UK, I say English ya UK ni tofauti kabisa. Though sisi tunaona English tunayoongea ni ya Mwingereza, lakini ukienda kuwasikiliza wale wenyewe Waingereza wenyewe Kiingereza chao, I say unaweza kupata shida. Nilienda UK mara moja na kwa level yangu kuongea nikajua sitapata shida. I say nilipata shida sana mwanzoni. Yaani kuwasikia ni kazi sana. Lakini pia tumeona Kiingereza cha Marekani tofauti, Kiingereza cha Mchina tofauti, Kiingereza cha Muhindi ni tofauti. Definitely Kiingereza cha Mtanzania kitakuwa ni tofauti. Ila cha msingi ni kwamba uongee kwenye kiwango ambacho unaweza ukawasiliana na watu wengine. Yes. Labda kwa kifupi niseme hiyo ndio fursa ambayo nimekuwa nikiifanyia kazi kwa nguvu sana, na nimekuwa nikizungumza haya mambo katika Mindset Initiative Platform kutoka Januari mwaka 2022. Nimekuwa nikieleza haya matamanio yangu, na ninafurahi sana mwaka huu 2025 unakuwa ni mwaka wangu wa kuanza utekelezaji. Kwa hiyo kama uko tayari, kama ulikuwa na wewe unajiequip sambamba na mimi, basi huu ni wakati wako. Asante sana na nakutakia wakati mzuri. Bye bye.